Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemwapisha mkuu mpya wa jeshi la polisi nchini. Bado tunaendelea kukuletea baadhi ya matukio ambayo ameyafanya CPF Wambura, na hii ni moja kati ya kazi ambayo aliifanya kuhusu swala zima la uhalifu. Wambura anakuwaje pindi anaposikia habari ama anaposhuhudia matukio ya kiuhalifu?
Kamwe hawawezi kushindana na jeshi la polisi wakashinda. Hawawezi kushindana na serikali wakashinda. Tunawaamuru waache mara moja. Na wale wanaomiliki visilaha, imeelekezwa pale na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wazisalimishe mara moja. Kwa sababu kama unamiliki silaha, unaimiliki visivyo halali. Na kama unamiliki silaha visivyo halali, wewe ni mpiganaji haramu. Na kama wewe ni mpiganaji haramu, hiyo silaha jeshi la polisi ni lazima liipate. Bahati mbaya sana litaipata kwa gharama kubwa sana kwako wewe mhalifu.
Tumeona pengine matunda ya ulinzi na magari haya ambayo mmeyakamata. Juhudi pengine hizi ni mtu mmoja aliyeiba ama ni kwa nyakati tofauti ama imekuwaje?
Gari hizi zimeibwa na watu wawili tofauti. Kwa maana ya watu wawili wameiba gari mbili na watu wawili wameiba gari mbili. Kwa hiyo tuna watuhumiwa wanne ambao wameiba gari mbili tofauti.
Wamiliki wa magari pengine wafahamu njia ambazo majambazi hao wanazitumia, labda kama inawezekana.
Wawe makini tu kuimarisha ulinzi kwenye makazi yao, lakini wawe makini sana sehemu wanazoegesha magari. Huku jeshi la polisi likiwaahidi kwamba hili nalo tunasema sasa basi. Napenda kuwatoa hofu. Napenda kuwatoa hofu. Sisi tumeajiriwa kwa ajili ya usalama wao na mali zao. Napenda kuwatoa hofu, waishi kwa amani, waishi vizuri, waendelee na shughuli zao za ujenzi wa taifa, waendelee na shughuli zao za kiuchumi, wasiwe na wasiwasi. Serikali ipo kwa ajili yao. Sasa hivi jeshi la polisi limeimarisha doria, limeimarisha misako ambayo kimsingi tunapokuwa na doria za miguu, doria za magari, lakini misako ya kuwakamata wahalifu mapema sana kabla hawajatenda uhalifu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuzuia vitu hivi visiibwe. Na mikakati hiyo ipo na mtaona hata mkitoka leo baadaye mnaweza kuona mabadiliko leo, kesho, kesho kutwa mtaona mabadiliko makubwa. Madhumuni yetu ni kuzuia uhalifu.
Naitwa Mikanaba, mchanganya video Edwin TZA.